Ikiwa jumla ya shilingi bilioni 5.49 zimetumika kununua vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tayari Halmashauri ya Jiji la Dodoma leo imezindua zoezi la ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ili waanze masomo rasmi. Undani wa taarifa hii anayo Selemani Juma Kodima.
Uzinduzi huo umefanyika katika shule ya msingi Mlezi kwa kukata utepe na meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe, ambaye amesema kitendo cha kuwabaini watoto hao ni sehemu muhimu yenye kuleta furaha. Amesema nafasi ya elimu kwa watoto wenye mahitaji maalumu ina lengo la kuwapa mwanga wa kujitambua na kujikwamua kimaisha.
Hamwezi kujua, huenda kwao hii ndio furaha kuliko ambayo mnayowapa kuliko wangekaa majumbani kwenu. Nichukue nafasi hii kuipongeza idara ya elimu kwa kuliona hili na kuanza zoezi la kuwabaini hawa watoto wenye uhitaji maalum. Nchi yetu ni mojawapo ya nchi nyingi duniani ambao zinaamini katika zoezi la elimu kwa wote. Elimu kwa wote kwa maana kwamba vyovyote Mungu alivyowaumba bado elimu iwafikie. Kwa hiki kilichofanyika leo, kubaini hili zoezi la kubaini watoto wenye uhitaji maalum ni zoezi la kuwaleta watoto wawe katika sehemu pana ya jamii yetu.
Akizungumzia hatua ya ubainishaji huo, afisa elimu maalumu jiji la Dodoma Isa Kambi amesema zoezi hilo limezinduliwa wakati mwafaka kwa jamii, hususan kwa wazazi na walezi kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalumu wanabainishwa katika kata zao.
Kutuzindulia rasmi zoezi la ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili ya uandikishaji wa msimu ujao wa elimu ambao tunauanza Januari 2023. Nitoe wito sasa kwa wananchi wote wa Dodoma, kata zote za Dodoma ambazo tutapita, maafisa elimu kata, watendaji wa kata, hakikisheni watoto hawa popote walipo, wazazi wao wamepata taarifa, wamewatoa, wamebainishwa, na wale wenye umri wa kwenda shule wameenda shule, wale wenye kuhitaji huduma nyingine za ziada ambazo zitatolewa na ndugu zetu wa CCBRT pia wazipate.
Eric George ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mlezi. Ametoa shukrani kwa hatua serikali kutoa kipaumbele kwa watoto wenye mahitaji maalum pamoja na kutoa vifaa saidizi kwa ajili ya kujifunzia.
Sisi walemavu tunaweza hakusikia kuliko watu wengine, sisi hatuwezi kusoma hela kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli.
Aidha, wadau walioshiriki katika tukio hilo wakiwamo KISEDET na CCBRT wamesema ipo haja ya jamii kuwatengenezea mazingira ya kuwakubali na kuwapa nafasi watoto wenye mahitaji maalum katika elimu.
Ni kuwatengenezea mazingira na tuwape nafasi na jamii iwakubali. Shida kubwa kwenye jamii ni kuwakubali, lakini sio tu kuwakubali hawa, na wao ambao wanakaa na hawa watoto inapaswa wakubali kwamba watoto wapo katika mazingira haya na wanahitaji huduma gani.
Mazingira yetu yamekuwa modified ili kuweza kuaccommodate watoto ambao wana mahitaji maalum.
Mary Baltazari ni mzazi, ameshukuru hatua ya serikali ya kutoa nafasi kwa elimu kwa kundi la watoto hao na kuomba serikali kutazama sasa swala la vifaa na wataalamu kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao.
Vifaa viongezeke na pia wataalamu kwa kweli waje kwa wingi, kwa sababu pia wahitaji ni wengi.
Kwa mujibu wa TAMISEMI, mwaka 2020-2021 serikali ilifanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ambao wamefika umri wa kwenda shule na kubaini jumla ya watoto 28,968 wenye mahitaji maalum. Kati ya watoto 59,784 waliandikishwa kuanza masomo, huku ubainishaji huo ukifanyika kwa kata.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.